Na kwa namna moja au nyingine una mawazo ya kuvunja, una mawazo ya kuachana, una mawazo ya kuondoka kwenye hilo penzi au hayo mahusiano. Haya maswali matano yanakuhusu sana. Usikurupuke kukimbilia kuachana. Haya maswali matano yatafutie majibu kabla. Swali la kwanza, jiulize, je, kuna uhalisia au ni hisia tu katika hii kiu yangu ya kuachana naye, katika hii purukushani yangu ya kumwambia it's over, katika hii mchakato wangu wa kutaka kuondoka kwenye hii ndoa? Je, kuna uhalisia au ni hisia tu? Naomba nikwambie, kama kuna uhalisia, basi moyo wako na akili yako na saikolojia yako itakuwa automatically ready, tayari kukabiliana na changamoto zozote utakazokutana huko mbele katika mchakato wa kuachana na kuishi mwenyewe. Lakini kama ni hisia, hisia bahati mbaya zina tabia ya kuwa temporary, hazidumu muda mrefu. Kwa hiyo kama ni hisia, utashindwa baadhi ya vitu vilivyoko mbele, kwa sababu hisia zitakuwa zimeshapoa na unakuja kurealize kwamba you made a wrong choice. Na ndio maana tafiti zinasema asilimia 50 mpaka 55 ya watu wanaovunja ndoa zao hujuta ndani ya miaka 3 mpaka 4. Hujuta, hujutia, hujutia. Wengine hata kabla ya hapo wanajuta. Na bahati mbaya unajuta katika hali ambayo you cannot reverse, you cannot do anything else. Swala pili, jiulize, je, niko tayari kuishi bila yeye? Unaweza kufikiri wewe ni mwanaume uko ngangari, unaweza kuacha ukapiga chini ukachukua mwingine, ukapiga chini ukachukua mwingine. Unaweza ukapiga chini ukachukua wengine wawili, watatu, wanne, ukagundua kabisa kwamba huwezi kukaa nao. Yaani unamhitaji yule yule mmoja uliyemwacha, yule mmoja. Ulikurupuka. Hukujiuliza maswali haya. Jiulize, je, uko tayari kuishi bila yeye? Jiulize swali, je, uko tayari? Kama ndani yako unaona kabisa siko tayari, siwezi kuishi bila yeye, you better find solutions. Ni bora ukajishusha, ukajinyenyekeza, ukaongea ukweli utakuponya kwamba ninahisi turekebishe matatizo yetu, tuvumiliane, tusahihishane, tuokoane, nahisi siwezi kuishi bila wewe. Wengine mna ego, unajitia mgamba, wewe ni ngangari, unaogopa kumwambia mwenzako kabisa kwamba huwezi kuishi bila yeye. Unafikiri kwamba ukimwambia atakunyanyasa, ataona kwamba unampenda sana. Naomba nikwambie, sio wewe, ni moyo wako ndio hauwezi kuishi bila yeye, ni akili yako, ni hisia zako. You better respect them. Jiulize, je, niko tayari kuishi bila yeye? Alafu ujijibu, alafu you do the needful. Fanya kile kinachotakiwa. Swala tatu, je, nitapoteza nini endapo nitaachana na huyu mtu? Endapo nitaruhusu mahusiano ya haya yaondoke? Endapo nitaruhusu mahusiano haya yavunjike, nitapoteza nini? Nitariski nini? Aliniahidi atanilipia shule, maana yake hatonilipia. Aliniahidi tutapata watoto, maana yake sitopata naye watoto. Aliniahidi nitafanya hivi, maana yake baba yake ametusaidia hichi, maana yake kitapotea. Nilikuwa niende nje ya nchi, maana yake vitapotea. Kwa hiyo pima uzani wa kinachokufanya uchomoke na kile kinachokupa uhalisia wa kupoteza. Alafu pima kwenye mzani. Je, ni machungu ulionayo ndio mazito kuliko ambacho unapoteza, au ambacho unapoteza ndio kikubwa kuliko machungu ulionayo? Then fanya maamuzi. Jiulize, kuna chochote nitapoteza? Jiulize, yamkini utapoteza ukaribu na watoto wako, kwa sababu unajua kabisa mazingira ya wewe kukaa na hao watoto hayatakuwepo. Kwa maana hiyo watoto watakwenda na yeye. Kwa hiyo utapoteza ukaribu, na ndani yako yamkini una value, unaheshimu sana ukaribu. Sisemi ukubali tu kubaki kwa sababu ya watoto, hapana. Piga hesabu ya utakachopoteza kikusaidie kurudi ili kutengeneza Usipoteze. Kikusaidie kuja kufanya conflict resolution, kurekebisha na kutatua magomvi yenu. Swali la nne, je, ninaweza kumpata bora zaidi? Je, ninaweza kumpata aliye bora zaidi? Unafahamu ujinga mmoja ambayo watu wengi wanafanya leo kwenye mahusiano, anaachana na mtu ambaye alikuwa bora, alafu anaenda kwa kituko kabisa. Anaachana na mpenzi wa kike ambaye alikuwa kiukweli ana afadhali, alafu anatumbukia pabovu zaidi. Na ndio maana mara nyingi baada ya kuacha penzi la kwanza au ndoa ya kwanza, watu wengi wanakoenda hawakai. Kwa nini? Ameruka mkojo, kakanyaga kinyesi, na wengine sio tu amekanyaga kinyesi, katumbukia chooni kabisa. Waza, kuna uwezekano wa kupata bora zaidi ya huyu. Unaweza kuwa unaangalia madhaifu yake mawili, halafu ana mazuri 80. Uangalie yale mazuri, unakuja kugundua, unakuja kumpata mwingine ana dhaifu moja, ana mazuri 10 ambayo unafikiri ni mazuri, lakini ana madhaifu 80, ana madhaifu 100. Kwa hiyo kwenye madhaifu amemzidi yule wa kwanza, ingawa mazuri yake yameongezeka kidogo. Mwisho wa siku umepoteza. Umepoteza. Lakini swali la mwisho, je, kuna chochote cha mimi kujirekebisha? Je, kuna chochote cha mimi kujirekebisha? So mara nyingine nimekutana na watu ambao wanapokusa, mimi siwezi, mimi inabidi niondoke, mimi haiwezekani, inabidi tuachane, mimi naona imenishinda, it's too much, haiwezekani, mimi nafikiri I can't take it anymore, mimi nafikiri kwa kweli hii kitu imenizidia, mimi siwezi kustahimili. Lakini jinyoshe na wewe kidole, jireflect na wewe, fanya tathmini yako binafsi, jiangalie pia na upande wako. Yamkini kuna kitu ukirekebisha usingetaka kuondoka. Unafikiri unataka kuondoka kwa sababu ya makosa yake, kumbe kuna mengi ya kwako. Yamkini unafikiri yeye ndio akujirekebisha zaidi, kumbe wewe una mengi ya kujirekebisha. Yamkini unafikiri wewe ndio unamlaumu yeye zaidi, lakini yeye ana mengi ya kukulaumu wewe. Jiulize, je, nina nini cha kurekebisha upande wangu? Unaweza kugundua penzi lako ungeliokoa kwa wewe tu kujirekebisha na wala sio kukurupushana na yeye. Nimekupa maswali matano ya kujiuliza kabla ya kuamua kuacha.